Tunayaomba. Tunasikia Roho Mtakatifu anataka nini, na baadaye tunaendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufunuo na uongozi ni sehemu ya maombi yenye tija. Mtumishi wa Mungu, unapomuomba Mungu kwa unyenyekevu, Mungu hutupa mwelekeo katika maisha yetu, huduma na maamuzi mbalimbali. Wakati mwingine sisi tunaweza tukaona kwamba kuna mambo fulani, mlengo fulani, hawa ni madogo sana, haya Mungu anaweza akatenda, haya Mungu hawezi kutenda, au haya ni makubwa sana hata kiasi cha kwamba Mungu hawezi kutenda. Kwa hiyo tunapomwekea Mungu kwenda kwa mashaka mashaka, na ndio maana tunamwona Yesu alipokuwa akija taka kumtendea mtu, na anamwambia, je, unaamini mimi naweza kuwatendea? Tunaona wale wakoma 10, je, mnaamini mimi naweza nikawatendea? Alipomwona Bartholomeo akamwambia mwana wa Daudi. Bartholomeo alimuita Yesu kama mwana wa Daudi kwa jina la ufunuo. Lakini Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuone baadhi ya mifano. Tusome Samueli wa kwanza 3 na ule mstari wa 10. Samueli wa kwanza 3 mstari wa 10 na Kumbukumbu la Torati 5:33. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 itasoma. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Hapa tunaona Samueli alipokea ufunuo wa Mungu wa kusikia na kujibu yale ambayo Mungu alitaka Samueli ayasikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo wa wazi. Tunakumbuka Samueli alikuwa ni mtoto kabisa, lakini alikuwa amelala karibu na sanduku la agano. Kwa hiyo Mungu tunapomwendea kwa moyo ulio wazi na moyo wa kutambua kwamba Mungu anaongea, Mungu huwa anaongea. Ukitambua kwamba Mungu haongei, pia Mungu atanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 5:33.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 33. Enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki.
Kwa hiyo kushikia maagizo na ufunuo wa Mungu katika maombi ni jambo la muhimu sana. Zungumza na sisi kupitia maombi. Nitafakari katika maombi ambayo huwa tunayaomba. Je, huwa tunatenga muda wa kusikia Mungu anataka kuniambia nini? Kwa sababu Mungu si kiziwi. Yeye Mungu anasikia, Mungu anajibu. Lakini je, unamruhusu Roho Mtakatifu kuongoza maombi yako na maisha yako? Tunapaswa kumruhusu Roho Mtakatifu. Some Zaburi ya 37 mstari wa 4 na 5. Zaburi ya 37 mstari wa 4 na 5.
Amen. Zaburi 37:4 na 5. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
Kwa hiyo tunaona maombi yenye mawasiliano na Mungu ya kweli. Unapokuwa unaamua kuwasiliana na Mungu ya kweli kutoka moyo wako, katika moyoni mwako, Mungu anajibu na kukupatia mwelekeo. Mungu hanyamazi kimya maombi ya namna hiyo. Lakini maombi yanapokosa muunganiko kati ya moyo wako na Mungu, Mungu hata akizungumza hutaweza kumsikia, kwa sababu Mungu ni roho na wewe bado uko mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ni muungano wa kiroho kati ya Mungu na mwanadamu. Katika Biblia tunaona hapa kwamba maombi ni kama daraja. Tunapoona labda kuna mto mkubwa sana hapa, halafu katikati kuna maji mengi, upande wa pili tuseme kwamba ndiko Mungu aliko, katikati Kuna mto, wewe ndio uko pembeni upande wa pili. Kwa hiyo maombi ni sawasawa na daraja ambalo linatusafirisha kutoka wewe ulipo kwenda kwa Mungu. Pasipo maombi huwezi kuvuka upande wa pili, au pasipo maombi huwezi kukutana na Mungu. Kwa hiyo maombi ni kama daraja la kutuunganisha kati ya moyo wa mwanadamu na Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo lazima pia tumwendee Mungu kwa moyo wa imani, moyo wa unyenyekevu, moyo wa toba, moyo wa shukrani. Tuangalie faida chache tunapomwendea Mungu katika maombi. Kwanza tunapokea nguvu mpya. Ukisoma katika Isaya 40:31. Isaya 40:31. Mwingine atasoma. Some kwanza hiyo Isaya 40:31.
Amen. Kitabu cha Isaya 40 mstari wa 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba maombi ni chanzo kikubwa mno cha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu hiyo inatusaidia kuweza kupita katika majaribu.
Amen.
Si tu majaribu, hata katika furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sema katika majaribu, wewe akasema basi tukiwa na furaha hatutaki kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona pia maombi yanatupa faraja katika huzuni. Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 3 na 4. Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 3 na 4.
Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3.
Sura ya kwanza mstari wa 3 na 4.
Amen. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu.
Hapa tunaona maombi yanatusaidia kwanza kupata faraja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapopata faraja inatusaidia pia kuweza kuwafariji wengine wanaopitia katika changamoto. Kwa hiyo tunapokuwa watu wa maombi sana, ina maana tunapokea faraja na nguvu. Lakini pia tunaweza kuwafariji mtu ambaye unaona anapitia katika changamoto. Utakuwa ni mtu wa kuwaombea watu wengine pia. Hautatanguliza tu maombi na matatizo ya kwako, lakini utakuwa ni kwa ajili ya kuombea watu wengine. Unawaingiza kwenye maombi hata kama wale wengine hawatajua kabisa kama unaombea. Wakati mwingine unaweza kuwabeba watu kwenye maombi na wasijue na hawatakuja kujua kama, ila mbinguni hatakuja. Unajua niko mbinguni kwa sababu ya maombi yako yale ulikuwa unayaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu chochote tunachokifanya hapa duniani ambacho hakitalipwa mbinguni. Kiwe hakika kwamba kitalipwa. Lakini pia tunapata uongozi wa Roho Mtakatifu. Soma Warumi 8:14. Warumi 8:14.
Warumi sura ya 8 mstari wa 14 tasoma. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kwa hiyo maombi yanatuwezesha kuunganishwa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Pasipo maombi hatuwezi kuunganishwa. Maombi ndio njia pekee ambayo Roho Mtakatifu anaitumia kuweza kujiunganisha au kuunganisha moyo wa mwanadamu na yeye. Pasipo maombi ndani tunaanza kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, kaa kwenye maombi. Ukitaka kubeba nguvu za Mungu, kaa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maombi ni ishara ya majibu. Tunajibiwa mbinguni kwa yale mambo tunayoyaomba.
Au matatizo au mambo tunayaomba tunajibiwa kwa sababu ya maombi. Hii tutausoma kwa sababu tushausoma Yeremia 33, anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yanafungua milango ya mbinguni na kutupa ufunuo katika yale tunayopitia na namna ya kuyatatua. Kwa hiyo maombi sio tu desturi ya kikawaida, bali ni jambo lililo hai kabisa la kiroho ambalo linaunganishwa kati ya uhusiano wako wa moyo wako na Mungu. Kwa hiyo maombi ni kitu cha muhimu sana katika Ukristo. Basi tuangalie tena kipengele kingine cha muhimu sana, nikuombe masikio yako ya rohoni katika kipengele hiki. Leo naomba tuangalie na tutahitimisha katika kipengele hiki tofauti kati ya kuomba kwa maneno na maombi ya roho. Tunaona hapo katika ile Wagalatia ile 5:10 nasema, enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya kuomba kwa maneno ya kawaida na pia na kuomba rohoni, katika roho, kwamba huyu anaomba kwa maneno yake tu yametoka na huyu mwingine anaomba katika roho. Ni vizuri tukajifunza ili hata tunapomwendea Mungu sio tukadhani kwamba tumeomba, kumbe kiukweli hatujaomba na maombi yetu hayajasikiwa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Roho Mtakatifu ameiachia hili somo kwa sababu kwanza anatupenda, na mwisho wa somo hili tutapokuwa tumemaliza, tutakuwa na ufahamu wa kutosha juu ya maombi. Tunaona katika Biblia, tunaona mifano ya watu mbalimbali ambao wameomba katika maombi tofauti tofauti. Na wengine unakuta wanaomba kwa kutumia kinywa tu, wengine unakuta wanaomba kwa kunyamaza kimya, wengine unakuta wanaomba kwa roho, maneno wanatamka sio yajua. Yote hayo ni maombi, lakini ya namna tofauti tofauti. Hebu tuangalie hizo tofauti 10. Tuanze na hii ya kuomba kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema mtu anaomba kwa maneno, ni kwamba anatumia matamshi ya maneno, anatoa maneno, yanatoka kweli maneno, yanaweza kuwa ni ya sala au ya dua, lakini maneno yanayotoka hajashirikisha moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wa kweli na kuunganishwa na Mungu mwenye nguvu. Unaweza kukuta mtu huyu anaomba, anatoa maneno, lakini anaanza kufikiria, moyo wake wa ndani ule unawaza vitu vingine, lakini maneno anayotoa ni kweli kabisa ni maneno ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuwa ni maombi yanayotokana na mazoea tu, kama na mifumo tofauti tofauti, au ni makanisa yanaweka utaratibu tofauti tofauti, au kanuni mbalimbali, au wewe mwenyewe tu ushazoea. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba hivi au nataka kulala kwa sababu ya hofu, unaogopa wakati wa usiku. Kwa hiyo unaamua tu unaomba kwa namna ile, ushazoea ile maombi. Lakini maombi yanakuwa yanaunganisha moyo wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maombi haya ya namna hii yanakuwa hayajagusa kiini cha ushirika wa ndani na Mungu. Kwa hiyo katika hali hii unakuta mtu anaomba tu kwa kutumia akili ya kibinadamu au taratibu ambazo tayari zipo, lakini si kwa msaada wa Roho Mtakatifu au kiu ya kweli ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nje mtu anaweza akakusikia kama unatoa ibada safi, maneno mazuri, lakini ndani yake hakuna ushuhuda wa kuwa na tunasema kuwasilishwa au ushuhuda kati ya moyo wako na Mungu umeunganishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maombi ambayo yanaonekana ni mazuri sana mbele za watu, lakini si halali mbele za Mungu, kwa sababu Mungu hayatambui wala Mungu hajaona moyo wako uliounganishwa na Mungu. Kwa hiyo maombi haya hayana mwelekeo wa kiroho, hayawezi kuleta mabadiliko ya moyo kwa sababu hayagusi moyo wako. Pale moyo wako utapoguswa ndipo ambapo tutapoanza kuona mabadiliko sasa kwa nje.
Tunaona Yesu mwenyewe aliwakemea Mafarisayo walikuwa wanafanya ibada ya namna hiyo. Walikuwa wanaomba lakini kwa nje tu, lakini ndani yao moyo wao ulikuwa hujaunganishwa na Mungu. Tusome katika ile Mathayo 23:27. Mathayo 23:27.
Nasoma kitabu cha Mathayo sura 23 mstari wa 27. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Tunapoona maombi yanafananishwa, maombi ambayo yagusa moyo wa Mungu, Yesu anafananisha na makaburi ambayo kwa nje yamependezwa sana, yamepakwa chokaa kwa namna yoyote ambayo mtu akiona kwa nje, lakini ndani yake unakuta kuna uchafu wa kila namna. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia tunaona mifano tofauti tofauti. Hebu tuangalie ule mfano wa Farisayo na mtoza ushuru. Tusome ile Luka 18 mstari wa 10 na 14. Tuone huyu mmoja alikuwa anaomba maombi yale yale na mwingine alikuwa anaomba maombi yale yale, lakini tunaona katika kukubaliwa mbele za Mungu maombi ya mtoza ushuru kukubaliwa kuliko maombi ya Farisayo.
Luka sura ya 18
Mstari wa 10 mpaka wa 14.
mstari wa 10
Mpaka wa 14.
Amen. Tasoma. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nashukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa na ajidhirie atakwezwa.
Amen. Naona wamelala. Wilson. Kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunaona Farisayo aliomba kwa maneno mazuri ya kujisifu. E Mungu, ninakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, nafunga mara mbili kwa juma. Na ni kweli alikuwa anafunga, na ni kweli alikuwa si kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatoa sadaka, fungu la kumi, anafanya mambo yote. Tunakosea. Kwa tunapomwendea Mungu, usimwendee kwa maana ya kujihesabia haki. Nenda kumwambia Mungu, mimi kwa unyenyekevu, kwa moyo wa toba, kwa imani na kiu ya kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Mathayo 15 mstari wa 8 na 9. Tusome hilo andiko. Mathayo 15 mstari wa 8 na 9.
Nasoma kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 na wa 9. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Tunaona hapa huyu ni Yesu anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, akinukuu andiko ambalo lilinenwa na nabii Isaya zamani zile, ile Isaya 29 mstari wa 13. Naomba tusome 29, Isaya 29 mstari wa 13.
Kitabu cha Isaya sura ya 29
Mstari wa 13.
mstari wa 13. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami.
Na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakataa, anataka tunapomwendea Mungu maneno yetu ya